Tanzania. Elimu bora msingi na sekondari, madarasa Samia umejenga, wengi walidhani miradi mingi ingesimama, ila mama umeiendeleza.
La hasha.
Tuna imani na Samia.
Na mambo ya kheri ni haya ambayo tunayoshughulikia hapa. Kwanza nawapongeza sana Wanapangani kwa uamuzi mkubwa mzuri, na ndio ndoto zangu mimi za kuhakikisha tunakiimarisha chama, tunakijenga chama. Siku zote wanasema chama hujengwa na wanachama. Ndugu zangu, kwanza nimefurahiwa sana jinsi mlivyojitokeza, mchango mliofanya, hakika mnakipenda chama chenu. Na naiona ile ndoto inayosema nyinyi mnakitumikia chama, chama kiwatumikie nyinyi. Kila mtu angeweza kusema hichi nilichokuwa nacho na hali tulizokuwa nazo, na kila mtu anajua upatikanaji wa pesa, angesema hapana, hichi chama si chetu sote, tuache wanaoweza wafanye. Lakini nimejifunza kitu kwenu, nimejifunza kitu kwa viongozi wa awali waliopita. Walikuwa ni wazalendo, wanachama wa kweli, wenye kukipenda chama chao. Hii kila siku huwa tunazungumza au nasema kiongozi bora ni yule anaoacha legacy. Leo nimeshuhudia na nataka nifanye zawadi ya pekee, itakuwa ndani ya moyo wangu, nitamwambia mwenyekiti na katibu, waasisi waanzilishi wa jengo hili. Leo wangekuwa hawakipendi chama chao, hii sehemu wangefanya maarifa, wangeuza kutoka na wao walikuwa mwanzo. Lakini waliamua waache kumbukumbu vizazi na vizazi, mpaka leo mnawaita, mnawakumbuka. Kwa kweli wapeni makofi mengi sana. Nilitegemea, ningejua hapa pana historia hii, ningemshauri mwenyekiti, diwani, katibu, tuandae zawadi juu yao. Tungefanya namna hiyo, hakika na wao wangejua, au familia zao zingejua, au wengine wangejua nini maana ya kuacha kumbukumbu. Kiongozi yoyote anaopata nafasi au anayeombea, anapoomba nafasi, lazima cha kwanza atafakari, naenda kufanyia nini chama changu. Sio chama unaenda kikutumikie wewe, sio wewe ukakitumikie chama au ukatumikie wanachama. Watu wengi mliopo hapa ni viongozi, na mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa mkoa juu ya harambee, lakini lazima tuweze kupeana nasaha. Wananchi wametupa dhamana, wana matarajio makubwa sana kwetu, na sisi viongozi tunapopewa dhamana tuna desturi ya kujisahau. Kila mtu laiti ya kwamba angekuwa anakaa kwenye kiti chake au nafasi yake, kisha anaandika wale waliopita, alafu anauliza hawa wamefanya nini na mimi niache nini. Hili ni jambo la msingi sana kwetu. Kesho tutakuwa na dhima ya watu ambao waliotuchagua. Tumepewa ridhaa. Penye mambo ya msingi lazima turudi kwenye kanuni za chama chetu. Usiwe kiongozi lakini hujui mamlaka yako na mwisho wako uko wapi. Lazima ujue wajibu wako uko wapi. Panapotokea jambo lolote lenye maslahi ya chama, hakika tusimamie maslahi ya chama kwanza, mtu baadaye. Tukiwa namna hiyo hatutorudi nyuma. Katika chama kuna mambo mawili Na katika uongozi kuna mambo mawili, kila mtu ili lazima alitambue. Iko siku itafika unaweza ukaacha nafasi yako kwa kuumwa, zote ni rehema za Mwenyezi Mungu. Nasema hapana, muda wako umefika. Wananchi wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kama hujafanya, wale wanaohitaji waliokupigia kura, maisha ya siasa kama kaburi, wanakusogeza wengi, wakishakuingiza wote wanaondoka, unabaki peke yako. Kwa hiyo mnatakiwa mjitathmini, twendeni tukawatumikie wananchi. Chama cha Mapinduzi kimepewa ridhaa na wananchi, lakini swala la uongozi lazima kila mtu ajue ni dhamana. Neno dhamana lina tafsiri kubwa sana. Usiponifikishia na usipokuwa mwadilifu, kesho sikupi tena. Dhamana manake kitu si chako, cha watu wengi. Lakini tunapopewa mamlaka au tunapopewa nafasi, basi wewe unakwenda kuomba kura, utapiga magoti, utasema na watu. Lakini unapofika wakati umeshapata ile nafasi, hasa viongozi wetu wa huku chini, mtu anaweza kuja, nataka barua nikachukue pasipoti, nataka barua niende benki nikafungue akaunti. Diwani safi si safi? Mwenyekiti safi si safi? Katibu safi si safi? Tunahitaji viongozi wanaoweza kusimamia chama bila ya kuogopa, wanaoweza kusimamia chama kwa maslahi ya wanachama wote. Diwani leo katoa 1,200,000. Unaweza ukafungua genge kwenye maisha yetu ya sasa hivi, na mtaji wako wa samaki, jodali, changu, tasi unapata kabisa. Lakini diwani kaweka pale, wamekuja viongozi wengine na nyinyi wote mmeweka pale, mkiwa wamoja, mimi nasema Pangani itaongoza. Wazee wa zamani wanasema ukitaka kufika safari salama, tembea na wenzako. Ukitaka kupotea, tembea peke yako. Diwani, hongera sana kwa kutembea na wenzako. Ndugu zangu, nimefurahi sana, nimeona mchango wenu mliokuwa mmechanga, mmeonyesha moyo wa hali ya juu, na mimi naomba niseme neno, lakini neno langu sitoishia hapa. Ndugu zangu, diwani, mwenyekiti, katibu, kamati ya siasa, halmashauri kuu, jipigieni makofi mengi sana. Mmeingia kwenye historia ya maisha yangu, sitoweza kuwasahau, nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Katika vitu vya msingi mlivyovifanya, hili mlioamua leo ni historia. Lazima hakikishe anaacha legacy. Fanya siasa yako, timiza ahadi yako. Hujaenda pale kufanya kazi ya chama bila kutoa ahadi. Kuna ahadi umezitoa, watekelezee ahadi wanachama, watetee ahadi wananchi. Lakini kama wewe huna uwezo, mimi mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, tunasema katafuteni wadau. Lakini je, mdau anachaguliwa kama mchele? Kwa hiyo tuhakikishe tunasimamia taratibu, tunasimamia kanuni kwa mustakabali wa chama chetu. Ndugu zangu, najua mmekaa sana. Mimi nitachangia shilingi milioni 3, lakini kwa taratibu za harambee zilizokuwepo sasa hivi keshi nitatoa 1.5 million. Mwenyekiti, siku ya Jumatano nitakuja kumalizia 1.5 million. Lakini msisite, hili Jambo haliwezi likamalizikia hapa. Mwenyekiti, diwani, tuiteni tena, tuiteni tena. Haiwezekani chama tawala tukawa na miaka 12, wadau tuko, tungekuwa tunafanya harambee kama hizi, sasa hizi wameshaingia, kila kitu kimeshakamilika. Na nimeona mmeniambia, ukiangalia ule muda ofisi iliyojengwa hivi kweli Pangani, ukubwa wa eneo, ukubwa wa kula, mazingira yaliyokuwepo, ofisi itakuwa na kwa miaka 12. Wale waanzilishi wako na wao wanaona, maana wale mzee kasema hapa mpaka nimefilisika. Katika Waislamu huyo mtu anaitwa Zainabu, anaitwa Zainabu Bakar, maana alimaliza hela yake, Mtume akamwambia bwana, nyumbani umeacha nini? Akasema nimeacha mke na watoto tu. CCM oye! Waanzilishi oye! Pangani oye! Asante sana kwa kusikiliza.
Karibuni sana.